Hello guys, leo tunakwenda kufanya analysis pamoja tuweze kupata odi 4 au odi 5 kwa game moja. Yaani game moja tu tunaweza tukapata odi 4 hadi odi 5. Kwa inahitaji twende sambamba ili tukafanya analysis pamoja, ukaone hatua gani ambazo mimi nitazifuata, kitu gani nitakwenda kukiangalia ili niweze kupata odi 5 au odi 4 kwa game moja. Sasa ninaomba unisikilize kwa umakini sana hapa na ufuate step by step, kwa sababu it's a process kidogo, kuna complicate kidogo, complication. Kwa hiyo lazima utulize ubongo wako, just relax your brain. Na imani utanielewa nini ambacho nafanya hapa, na tusubiri matokeo itakuwaje, kwa sababu this is a gambling, is not a fix. We are using a strategy. Hii ni mchezo wa kubahatisha, sio game ya kununuliwa, bali tunatumia strategy, tunatumia kanuni ili kuweza kupata some odds. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification. Kila nikiweka video mpya, wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Okay? Sasa twende moja kwa moja. Mimi leo nitakwenda kufanya analysis kupitia game hii hapa, Tanzania Premier League ambayo anacheza Tanzania Prison na Fountain Gate. Kwa hiyo hii game ndio tunakwenda kuichambua leo. Kwa nini? Tazama, ushindi tu wa kawaida kuna odi kubwa, kuna 3, kuna odi 2. Sasa mara nyingi odi 2 inakuwaga sio nzuri sana kama ikiwa nyumbani kwenye kushinda, inakuwaga sio nzuri sana. Hata kama ikishinda basi inakuwa tu imetokea. Na kutokea draw odi ya 2 ya 85 huwa sio mara kwa mara inatokea, sio mara kwa mara inatokea. Yes, inatokea sometimes kwa sababu fulani, either kuna yule mwenye nguvu kapata kadi nyekundu, huwa inatokea kwamba analinda mpaka gemu inaisha. Lakini ikiwa 2 ya 80 kidogo huwa inajitahidi kwenye kutoa draw. Sasa kwa hizi odds ambazo tumewekewa hapa, maana yake ni kwamba dhahiri shairi kwamba odi 3 zina possibility ya kutokea leo kutokana na hiki ambacho ninakueleza hapa. Sasa nini ambacho tunahitaji kukifanya hapa ili tuweze kupata walau odi 5 au odi 4 kwa gemu hii ya Tanzania Prison versus Fountain Gate? Kwanza kabisa tutaingia hapa ndani, tutagusa ndani kabisa, halafu tutakuja sehemu iliyoandikwa stats. Hapa ndipo tunaenda kutazama hiyo stats, manake inaitwa statistics, yani upembuzi wa kina ambao umefanywa na app hii ya Sportbet na kukuletea wewe information ambazo zitakupa mwanga kupitia game hii. Ndiyo maana ya hiyo stats, ni kifupi. Hiyo ni inaitwa statistics. Sasa tukitazama hapa tunaona kabisa huyu wa nyumbani ametoa draw game 4, na tunaona hapa kuna draw zimetoka game 4 last matches. Kuna hizi zimeshinda game 4 last matches. Sasa nani na nani, ndo hapo tunakwenda kuangalia kwenye head to head, nani na nani, maana hapo imekuwa kwa ujumla wa in general. Sasa Fountain Gate huwa amewahi kufungwa na Tanzania Prison. Amewahi kufungwa, lakini na yeye pia amewahi kufungwa. Hii tunaiona hapa hii. Kama unavyoona. Sasa nini tufanye hapa sasa ili tuweze kuelewa? Kwanza form, angalia form. Fountain Gate ana asilimia 87, ana asilimia 27. Kwa hiyo tayari hiyo inakupa wewe mwanga Wa kujua nini kinaweza kikaendelea katika hii game, kwamba quality anayo wa ugenini kwa sasa hivi. Sasa tunatazama kwenye new head to head hapa hapa ngoja hapa kwenye new head to head tukitazama possibility tunaona kabisa tunaona asilimia zinaendana, isipokuwa wa nyumbani kaongezewa kidogo kwa sababu ya nafasi aliyokuwa naye nyumbani, lakini possibility huwa zinaendana na winning probability yake kwenye draw inaendana. Sasa sisi hatuwezi kutumia sana hapa kwa sababu kuna kitu tunakihitaji hapa. Tunashuka huku bondeni huku chini kabisa huku tukishuka huku tunakutana na ili eneo hapa ambalo limeandikwa home na huku imeandikwa away. Tukitazama hapa tunaona wa ugenini walau ana namba namba, tunavyoona hapa asilimia hizi walau ana namba namba, sawa eh? Manake at least kidogo yeye ana uwezo wa kubadilisha baadhi ya nafasi kuwa magoli. Tukija kwenye overall hapa, hii ni overall ambayo ndio tunakuja kuthibitisha sasa hii option zetu hapa, manake ana uwezo. Tunaona hii win wa nyumbani ana 0 asilimia, wa ugenini ana asilimia 67. Manake huyu ana uwezo mkubwa wa kuweza kubadilisha kuwa magoli kwenye nafasi zao. Lakini tukitazama over 1.5 hapa tunaona kuna asilimia 100. Tunatazama half time hapa kupatikana goli moja kuna asilimia 100 kama tunavyoona hapo. Half time kupatikana goli mbili kuna asilimia 83. Sasa nini ambacho hapa tunajifunza? Maanake uwezekano mkubwa wa ugenini kuweza kuconvert kuwa nafasi zao kuwa magoli ni mkubwa. Kwa hiyo nini ambacho tunatakiwa tufanye hapa? Sisi tunakwenda kuitumia ya half time ambayo ni hii hapa. Tunajua half time wa away kupata goli moja ni asilimia 100. Manake atapambana at least apate goli moja kwa half time. Hata kama game itaisha draw, lakini tukitazama hapo kwa half time tunaona ana possibility kubwa. Kwenye kutokea goli mbili wameweka asilimia 100. Manake hiyo kwa ajili ya full time. Sasa sisi hatuendi kutafuta full time, tunakwenda kuitafuta kwanza half time, hiyo asilimia 100 ambayo imewekwa hapo. Sasa tunawezaje sasa kuibadili hii ili kuweza kupata odi walau 4 au 5? Inatulazimu sasa tuje kwenye market, alafu tuje kwenye first half tutazame uwezekano. Yes, kama tunavyoona hapo 1 ya 78 first half kutokea draw. Hii ni trap ambayo umepewa, inakuwaga ni ngumu, huwa haitoagi. Pekee odds ambayo inaweza ikatoa draw for first half ianzie 2 ya 20 mpaka 2 ya 30. Hiyo mara nyingi inatoaga sana draw for first half. Sasa kwa hii inaweza ikatokea chochote. Inawezekana lisipatikane goli, inawezekana itokee draw, inawezekana kwa sababu ya football. Lakini sisi hapa hatuangalii kwa sababu ya football, tunaangalia kwa sababu tunahitaji kujua strategy yetu inafanyaje kazi. Lazima tufuate strategy, tufuate kanuni. Sasa hapa tunakwenda moja kwa moja kwenye eneo ambalo linaitwa first half win and over and under, ambayo ni hii hapa, sawa eh? Sisi tumegundua kwamba kuna uwezekano wa kupata goli moja for first half wa ugenini. Kwa hiyo tumemchagua wa away ashinde first half na goli lisizidi moja, yani hii na goli lisizidi moja. Maana yake, acha nikuonyeshe hapo.
Hii maana away anashinda half time, alafu na inatoka under 1.5. Odds ni odd 5. Hii tunayoiona hapa. Yes, ni odd 5 ambayo tunaiona hapa. Kwa hiyo unaweza ukapata odd 5 hadi odd 4 kwa namna hiyo, na nahisi itakusaidia sana. Acha ni kwamba naweka 20,000 hapa na assume inatoka 92,000 only for first half, only 45 minutes. Kwa hiyo hii tunaona kabisa. Acha nikuwekee kodi hapo ujaribu uone itakuwaje, kwa sababu hii ni gambling, hii ni mchezo kubahatisha, kwa hiyo anything can happen. Mimi natumia strategy na hizi strategy nazicreate kwa kufanya uchambuzi na naziunda kwa kupitia mbinu mbalimbali kuweza kujaribu pia kwa mara nyingi kuona kuna possibility gani katika hii strategy. Kwa hiyo katika strategy ambazo zina possibility, strategy za high odds, hii pia ni mojawapo ambaye inani offer, ndio maana nimeamua kuwaletea leo. Kwa hiyo hii ndiyo booking code yetu ambao ni 8945B6. Hii ndiyo odi yetu. Sasa kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification nikipost video yoyote, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, ni muhimu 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 sana kama bado unahitaji mafunzo kutoka kwangu, na mafunzo yatakuwa ni mengi zaidi zaidi na zaidi. Thank you.